Nani bado? Nani bado? Wewe Mavala. Kitu chochote kinachohusisha mchele, hicho kitu ni hatari ndugu yangu. Kinachoendelea sasa ni maandalizi ya timu zote mbili, na leo kila upande ulikuwa unafanya jambo ambalo wanaweza kulifanya. Sisi jambo ambalo tunaweza kulifanya ni kula chakula ambacho sahani ni shilingi 10,000. Hiyo ni biriani kuku, na shilingi 9,000 kwa biriani nyama. Wenzetu wamekula chakula ambacho wao kinawahusu ambacho ni supu ya shilingi 1,000. Kilichobaki sasa ni maandalizi ya mchezo wetu, na hapa mara baada ya kula na kushiba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutakaa kikao chetu sasa kupanga mikakati ya kiushindi, tunaendaje katika mchezo huo. Niseme tu ya kwamba sisi mechi hii tumeitolea macho kweli kweli. Ni mechi ambayo tunaitaka kweli kweli. Ni mechi ambayo tunataka kuwakata watu kilimi. Ni mechi ambayo tunataka kutengeneza heshima yetu ya mashabiki wa Simba Sports huku nje. Ni mechi ambayo tunataka kuonesha watu kwamba sisi ni mashabiki wa Simba, lakini na mpira wenyewe tunauweza na mpira wenyewe tunaujua. Sisi tuna watu wa kutisha sana. Labda tu nikwambie kwa ufupi, mstari wa mbele kule, namba 9 anasimama Mzalamo kwa ajili ya kutuliza mali zote na kufunga. Sijui umeelewa eh? Chini ya Mzalamo yupo bwana Kisugu namba 8 hapo. Kwa ajili ya kusambaza upendo. Kaka, timu tunayo. Pembeni huku yuko GB 64. Anachukua mali kama mpanzo, anaingia anaachia. Timu yetu hiyo baba imekamilika. Chini kabisa hapa namba 6 nitasimama mwenyewe.
Holding midfielder.
Nafanya kazi kama ya TANESCO.
Nakata.
Sambaza umeme. Pandisha nguzo, naweka nguzo, na ngoa nguzo ya bati, naweka nguzo ya chuma siku hiyo ya tarehe 21. Nyuma kabisa yuko Mkoba Chiko. Anagamba.
Alishati huyu unamjua mimi?
Alishantu anazima pale. Anasaidiana na Tobias Sebastian.
Chiko.
Namba 3 kuna mtu mmoja anaitwa King Vuvuzela. Sijui umeelewa eh? Namba 7 anamaliza Justin Mwakitalima. Mwakitalima. Sijui umeelewa eh? Umeelewa vizuri? Namba 11 Mudi Bela yuko hapa.